Mwembe wetu ule labda baada ya miezi 6 au utaanza kuzaa kwa msimu au itakuwaje?
Mwembe wetu mpaka ufike, ikifika misimu ya kuzaa ambao huu utakuwa karibia miezi 6 na kuendelea, utaanza kutoa maua, kwa sababu lakini ni mdogo, hatutaruhusu uzae, kwa yale maua tutayapukutisha. Tutasubiri msimu mwingine ambao ukija mwembe wetu utakuwa angalau na mwaka mmoja na miezi 6, ambao kwenye huo umri unaruhusiwa kubeba angalau maembe 5 mpaka 10. Lakini utakapofikisha miaka 2 na kuendelea, ndivyo maembe yatakavyoendelea kuwa mengi ndani ya mti, ambao unaweza kwa miaka 2 yatakuwa maembe kuanzia 100 mpaka 150.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, sasa tunakutana na mtaalam kutokana na mwembe wetu tayari tushaupanda. Sasa tunaangalia management nzima ya huu mwembe au vipi? Karibu sana mtaalam.
Asante sana. Naungana na mtaalamu mwenzangu ambaye ametoka kuelezea jinsi mwembe ambavyo umeshakuwa na umeshatoa matunda. Na kweli kama ukiangalia mwembe wetu huu ushatoa matunda ni takriban matunda 150 hadi 200 kwa msimu huu ambao ndio mwaka wa pili na nusu. Ila kwa kuwa mwembe wetu umeshakuwa, inatakiwa tuendelee kufanya management za hapa na pale, ikiwemo kuna ni kuondolea hivi ambavyo ili mwembe wetu uweze kuchipua zaidi na kuweza kutoa maembe mengi. Hiyo inaendana sambamba na kutoa matawi ambayo yapo chini ambayo hajakaa vizuri, ili mwembe wetu uendelee kupata mwanga wa jua vizuri, sababu mwanga wa jua unapelekea uweze kuzaa kwa wingi. Kitu kingine tutakuwa tunatifua na kuchanganyia udongo huo na mbolea ya samadi. Hakikisha unapotifua usitifue kwenda chini sana, maana utakata mizizi. Tifua kwa kwenda chini angalau sentimita 10. Sentimita 10, changanyia samadi. Kama eneo lako linaonekana halina maji ya kutosha, unaweza ukawa na ratiba ya kumwagilizia mwembe wako angalau hata kwa siku, kwa wiki hata mara 2, ili uendelee kuzalisha vizuri. Kitu kingine cha msingi cha kufanya zaidi ni kuhakikisha kwamba unafyekea shamba lako kama tulivyofyekea sisi hapa. Tumeweza kufyeka na tumelimia kisahani. Hiki kisahani kinalimwa kulingana na upana wa mti wetu. Kuna miti mingine unakuta kimelimwa kikubwa, lakini kulingana na mti wetu upana wake ni mdogo, kwa hiyo na chenyewe kimelimiwa kidogo. Kitu kingine pia unaweza kuweka matandazo. Baada ya kuwa umeshalima, umeshatifua, umeweka mbolea, unaweza kuweka matandazo. Yale matandazo kwanza yanazuia maji yasipotee kwa haraka. Kitu kingine pia yanakuwa yanazuia, yakioza yanapelekea kuongeza rutuba hapa kwenye shamba letu la miche. Kwa hiyo ndio hivyo kwenye shamba letu la miembe, ndio hivyo miembe yetu itakuwa tukiendelea kuitunza, itaendelea kuongeza uzalishaji kadri mwaka unavyoenda, itaendelea kuongeza hadi 400, 600, 800 hadi 1500. Miembe inaendelea kuongeza. Miembe ni fursa, kilimo cha miembe ni fursa. Asanteni sana.
Yes, kilimo cha miembe ni fursa, kilimo chochote kile pia ni fursa. Bana, pia usisahau kusubscribe au vipi katika YouTube channel yetu ya Asili TV au vipi, utapata update zote kuhusiana na michongo mizima ya masuala ya kilimo au vipi? Bana, mimi naitwa XGizo au vipi, unaweza kucheki kupitia Instagram page yangu pale natumia gojo_xgzoo.